The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Kimara bwana, tumemaliza ngwe ya kwanza, tunasema ngwe ya saa 1, maanake saa 1 mnyama mechi yake ilianza saa 1 mpaka sasa hivi imetamatika, sare ya 1-1 bwana, kule ugenini Angola. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na mchezo huu?
Kwanza mi Dede nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vinanishindaga ni hivyo kusema kwamba utaifa kwenye vilabu.
Uzalendo.
Hasa uzalendo, mtu anauza mechi hivi hadharani. Mimi nawekaje uzalendo?
Uzalendo?
Kocha yule wa Madunduka kauza mechi. Mimi sina kwambia wewe fuatilia. Simba wenyewe wana Simba, kwani Simba wao haijui?
Kitu gani ambacho unasema kauza mechi?
Wana Simba wenye Simba yao haijui. Yule kocha Madunduka kauza mechi shekhe.
Nani?
Kauza.
Steve Barker.
Kachukua mlungula kwa sababu kashajiona yeye kamkumbe wa mwisho. Kwa hiyo akajiona kabisa okote hela yake mapao wa South Africa na watu wa kuamini shehe. Kachukua hela yake kaeka kwa pani anawatesa watu.
Steve Barker huyo.
Kwa sababu wewe angalia Madunduka leo alivyokuwa anacheza. Fullback wa kushoto. Yaani kweli ndo una Kibabage. Una Kamara ndo anaanza mligi. Nenda kule sio Aula yule winga kacheza na Mtibwa kacheza na nani kawaonyesha wana Simba kidogo ana kamorali. Kaenda kamweka benchi. Libasegue kuonyesha tu kwamba ana kamba kiunoni kamweka benchi. Yule mchezaji aliyesajiliwa na matajiri wao kamweka benchi.
Luemba.
Wewe sio Luemba sio Luamba sio nani kamweka benchi. Sasa huyu hajauza huyu. Tafakari mwenyewe. Wale pale wamekuja kuingia kwenye timu wako pungufu.
Ndio.
Lakini kidogo kamkumbe wametusua, na nilikwambieni mimi kundi la Simba ni kamkumbe, kundi bovu. Asembo ujifikirie wewe kwenye kundi bovu kama lile. Simba na ubovu wake wote saizi ana alama 2. Kapoteza mechi ya ovyo na Experience juzi ambayo alikuwa na uwezo wa kushinda, alitangulia bao 2, si ndio? Leo ukijumlisha zile alama 2 na alama ambayo kaokota leo moja away, angekuwa na alama zake, angekuwa na alama kama takriban 4. Si ndio? Kama angeshinda juzi, si angekuwa na alama 4? Haya, chukua alama 4. Simba kapoteza mechi na Petro hawa Petro kwa Mkapa, ile kamkumbe ile deflection. Ile mechi katika Simba, mechi atakiwa ashinde ni ile ya nyumbani. Kundi la Simba lilikuwa jepesi, lakini angalia na wepesi wake. Hawa vilaza hawa Simba na wale vilaza Petro. Matokeo yake yanaonekana Simba leo hata akipewa pointi za bure ndio tufanye kwa Mkapa wasicheze. Bado Simba ni wa mwisho kwenye kundi.
Anakuwa na 5.
Yaani ni hasara kwa sababu watano wa juu yake ana 6.
Wajua wote wana 6 mpaka sasa hivi.
Huyu wote wana 6, wa juu yake wote wana 6. Kwa Simba hata akipewa sio lazima ashinde. Yaani haina haja hata mashabiki wa Simba waliokuwepo Mbezi waende kwa Mkapa. Haina haja. Simba hata akishinda akigewa pointi bure, akifungwa hawezi kumkuta wa nafasi ya 3. Kwa hiyo Simba na mimi ninavyomuona mimi Simba kwenye viwango vya CAF ataporomoka, sio atashuka, ataporomoka.
Na kuporomoka maana yake ni kwa kasi.
Yaani ujue kuna kushuka viwango, ina maana unatoka wa Simba uko nafasi ya 5, si ndio?
Ya 5.
Kutoka wa 5 unashuka unaenda wa 6 au wa 7. Kuporomoka maana yake Simba anaweza katoka wa 5 mpaka wa 18.
Anatoka top 10.
Hiyo ni kuporomoka. Simba anaporomoka kwenye viwango vya ubora vya CAF. Anaporomoka kwa sababu ukishakuwa wa mwisho kwenye kundi wewe unapata alama 5. Sasa ukipata alama 5 tukikuzidishia pale, Simba ana pointi ngapi? Ana pointi kwenye alama za CAF ana pointi 33. Jumlisha 5 si anakuwa na 38. Sasa 38 wanaume wengine huko kama Yanga Afrika wakipata matokeo mazuri wakaingia robo tayari, wakiongezewa mialama yao wanaenda mpaka kwenye mia arobaini, arobaini na saba huko mia arobaini na ngapi huko, wewe utawakuta Simba kwenye viwango vya CAF. Nyie kile kitaka chenu kile Simba watano mnaporomoka, sio mnashuka. Alafu angalieni watu wanauza, mechi imeuzwa hii. Haiwezekani mastaa wa Simba wanaonekana wako nje. Mastaa wao wote wako nje.
Kiwango cha mchezaji ambaye amesajiliwa na tajiri bwana, kwa maana Luemba, namna ambavyo ameingia ameonekana kuyatuliza mawimbi.
Vipi? Mpira umo au umo mule?
Unajua mimi nikimwangalia Luemba namuona kama kuna mchezaji mmoja toka Rwanda hapa akaingia Simba, anaitwa nani, ana virasta rasta hivi. Nani? Nani? Onana.
Wile Somba.
Willy Somba Onana. Nani anamkumbuka Willy Somba Onana?
Somba Somba.
Somba Somba. Yaani unajua kuna quality fulani hivi zinacheza hapa Rwanda, ukienda hapo Burundi, zile quality ni ndogo. Quality kama zile ukiziingiza ndani ya Simba, Simba kwa sababu yenyewe mbovu inaonekana kama wanawasaidia. Sio quality lakini ya kucheza kwenye vilabu hivi vikubwa vya Tanzania. Kwa mfano ukimchukua yule ukimleta Yanga anaonekana kamkumbe kamkumbe. Ila ukimpeleka Simba pale atawasaidia kwa sababu Simba wana kamkumbe wengi.
Aura.
Wote hao kamkumbe bwana. Mchezaji anadeshi chenga moja.
Lakini ndo kati ya kamba
Si mimi na sasa wewe goli lile si kamkumbe lile.
Lakini yule si ndio mwalimu wa Pacome?
Imepigwa longolu imegongwa pale.
Yule si ndio mwalimu wa Pacome?
Mimi nikiwaambieni ili hizo quality mnazoziona kama zina vitu. Sawa? Sawa. Waambieni wakutane na Yanga Afrika. Wakutane na Yanga tu.
kwa wanavyosema kwamba yule alikuwa anamweka Pacome benchi tusubiri tarehe 1 mwezi wa 3.
Uongo! Mimi nakwambia kila quality ya Simba icheze kwanza na Yanga Afrika. Uzuie kufungwa mara 7 mfululizo. Hapo ndo useme hapa kweli mna watu. Wewe una watu unakutana na timu kamkumbe. Sasa kwanza nikuulize, hawa Petro si kama Simba ya Angola? Kwani wana tofauti gani? Matatizo yanayokuta Petro di Rwanda ni sawa sana matatizo yanayomkuta Simba Tanzania.
Kuona wao kule wanaitisha press sasa hivi.
Yaani wale mashabiki wa Simba wa Petro wa Angola kesho wana press kuhusiana na timu yao.
Nao wana timu. Nao wana bodi mbili.
Nao wana bodi mbili. Na wao wewe upande gani kwenye bodi?
Ataje upande kwanza.
Wewe utaja uko kwa mwenyekiti, uko kwa tajiri.
Simba Sport. Nisikize vizuri. Mimi nipo kwa Simba Sport Club.
Basi wale Petro kesho wana press.
Simba.
Wewe press yako lipi? Wewe una press.
Tukutane tarehe 1.
Press yako
Tukutane tarehe 1 utajua mimi niko pesa mwezi wa 3.
Tarehe 1 mwezi wa ngapi?
na Yanga.
Na nani sasa mwingine?
Afu wewe unapenda moment later wewe.
Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Nisikilize basi, nisikize basi.
Mnapenda moment later, wenzako muomba msamaha.
Nisikilize basi.
Usio kuomba msamaha kwenye mic.
Sasa wewe wala muomba msamaha na shida zao, sawa?
Yanga nisamehe.
Tukizungumza football, mimi siwezi kukuogopa kaka. Timu ninayo.
Uogopi Yanga?
Uzuri wake nisikize vizuri. Wanakwambia
Muktari, timu sasa una pointi 2, alama 2.
Jamani, tuna dakika ngapi kuwaona Yanga?
mimi nimekubali, sawa? Mimi nimekubali na pointi.
Tuna dakika ngapi kuwaona Yanga?
Subiri basi. Mimi na pointi nakubali. Nikija tena hapa naweza nikamtia yule pale nikapata pointi.
Alafu
5.
Jumla inakuwa
5.
5.
Alafu kwenye kundi lako na kwa ngapi?
nimemaliza. Sawa, nashukuru tu hapo. Mimi wa mwisho nimeshukuru kaka. Ndio mpira huo. Sawa. Mpira una matokeo mengi bwana.
Simba wa mwisho.
Sawa bwana. Mimi nakubali matokeo yangu ila
Kwa ulivyoiona timu yako, kwa ulivyoiona timu yako inachukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Wewe mtakukata kelbu.
shut up, shut up. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza,
Mtakukata kelbu.
Basi basi.
nyamaza, nyamaza.
Kwa Simba ipi mpaka uanze kuweka kwenye nomini huyu?
Ngoja ajibu kwanza.
Kaka, kaka ni nini?
Wewe.
Kwani wewe nini? Kwani wewe nini? Nini shida?
Swali umelielewa?
Mimi nimeelewa nalijibu.
Hajakuchanganya.
Mnyama.
Haiwezi kunichanganya.
Hajakuchanganya.
Mnyama msimu huu.
Haijanichanganya kaka.
Ubingwa wa NBC.
Kaka, kaka, kaka.
Haya, hebu lijibu.
Nisikilize basi sawa.
Nione umechanganyikiwa bado.
Mimi nitachukua.
Nini?
Kaka, usiona sema mchezaji wachezaji wazuri.
Unachukua nini sasa? Unachukua.
Nyamaza kwanza. Wachezaji wazuri unajua wapi? Unajua uwanjani. Nadhani leo na zile mechi za nyuma umeona wachezaji wetu.
Sasa Duchu kapelekewa moto na nani?
La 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 la. Bwana wewe uchukua nafasi yako.
Duchu atakuwa apelekewe moto na Pacome.
Hata mimi basi nipelekee.
Unavyowaza ubingwa unajua kama Yanga yupo kwenye ligi.
Kaka, tarehe 1 mbali sio mbali.
Tarehe 1 hivi.
Ya mwezi wa 3.
Msije mkasema kuna
Tutaongea na Mama Samia. Subiri, tutaongea na Mama Samia ile kwa tukutane nyie.
Korani haiwezi kuwekwa mbele.
Refa atoke nje au wa wapi refa?
Korani kwanza sasa mwisho.
Nani? Refa. Ah, wewe refa atoke nje. Ah, watoto refa hao.
Yule yule tumrudie wa Uarabuni.
Watoke watoke nje afu awe mkatili ati asijua Simba Yanga.
Si kama wale wa Misri.
Ndio wasemaji wale wale. Mtoto Peara anakataa.
Wale wale.
Peara anaikataa. Kwa tukutane tarehe 1.
Kwa hiyo nataka ubingwa wa ligi kuu.
Mimi nataka ubingwa kivyovyote kaka. Kaka, mimi hapa.
Kwenye ligi hapa unaweza kumfunga nani?
Nani?
Kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Kwa mfano pale juu pale.
Muktari, Luemba bwana, Luemba.
Ah, ndio bana nikasemaje mchezaji mzuri.
Hivi yule ni Luemba Luambano. Vipi mbona ukitaja nashindwa kuelewa.
Wewe fanya akili godi.
Yule mchezaji anaitwa nani?
Godi kwani mchezaji wako mchezaji wangu mimi wewe.
Hebu mzungumzie kidogo.
Anaitwa Luemba Luambano.
Ndio maana
Yule anaitwa Ino Josephine
Luambano.
kuna ile subiri. Ramba.
Luambano.
Utajua wewe kama Luambano au
Ubora wake vipi bwana?
Sio mtangazaji yule.
Josefu.
Ubora wake vipi?
Ubora wake ni mzuri. Nadhani leo ameingia na umeona maajabu, pasi zenye akili, pasi zenye control box, pasi zenye box na chumba ndani. Unachokataa nini?
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio swala la kuuliza. Sio swala la kuuliza.
Wanangu kwenye comment.
Nisikize vizuri. Sio swala la kuuliza.
Wanangu mnaosikia huko.
Leo hii, sawa? Yule alichokionyesha leo ndio kwanza mechi yake kwa
Mtu wa Simba kwambia jambo simwamini asilimia 100.
Lakini alichokionyesha ni kikubwa. Unaelewa? Sisi kweli kipindi cha kwanza tulicheza football, tumeingia kipindi cha pili tumefanya maajabu.
Mtu wa Simba kwambia jambo usimwamini asilimia 100.
Wewe kwani uko wapi mbona tukuelewi?
Hawachelewi kuomba radhi.
Wewe uko kwenye bodi gani? Mbona tukuelewi? Wewe uko kwenye bodi gani?
Mimi.
Tuache basi kwa tueleze Simba yetu.
Basi ngoja tuende tukaangalie mabibi na mabwana, tukaangalie Yanga Africa.
Naweka hii hapa, naweka hii. Naweka hii.
FU. FU moment.
Jamani.
FU moment.
Tatu.
FU moment.
Hawa sio kifungwa mbili, awamo. Mimi naongezea tatu. Tatu.
Mimi nifungwe.
Tunakutana wote kwenye ligi ya NBC.
Nafungwa na nani?
Haki ya mama, wewe utoki leo. Sizungumzii unafiki. Leo huyu atoki.
Huyu Yanga haijui huyu.
Kaka,
Mtu wa Simba kwambia jambo simwamini mwanangu, subiri dakika 90.
Basi twendeni jamani, dakika 90 tutakutana.